Nashukuru Mungu kwa kupata nafasi hii kuweza kurekodi vitu ambavyo tunaamini vitasaidia baadhi ya watu ambao wana ndoto za kufanya biashara, lakini wako wale ambao tayari wako kwenye biashara lakini wanakutana na changamoto mbalimbali za kukuza na kuendeleza biashara zao au miradi yao ambayo wameshaanzisha. Nimeamua kwamba kwa kupitia kitabu changu cha Smart-up Your Startup, tutakuwa tuna rekodi series ya isiyozidi dakika 5 ya vitu ambavyo naamini vitamsaidia mjasiriamali kwenye kuboresha biashara yake. Kwa hiyo tutakuwa tuna rekodi katika maeneo makubwa matano ambayo nitakuwa nayaongelea. Eneo la kwanza tutaangalia sababu ambazo zinafanya biashara nyingi kuanguka. Kwa wale ambao wanafuatilia, nimekuwa nikiandika kwenye makala, magazeti na kwenye mitandao ya kijamii mambo mbalimbali ambayo yanafanya biashara nyingi zisifanye vizuri. Lakini zaidi ya hapo tutaongelea pia masuala yanayohusiana na usimamizi wa fedha katika biashara, kwa maana ya financial management, kwa sababu kama hauwezi kusimamia fedha zako vizuri kwenye biashara, si rahisi wewe biashara yako kukua. Lakini eneo la tatu tutaongelea masuala mazima ya jinsi ya kusimamia biashara yako, management, business management, kwa sababu kama huna zile study za kusimamia biashara, chances ni kwamba mafanikio yako yatakuwa ni madogo au yatakuwa ni ya muda mfupi. Eneo lingine ni katika masuala mazima ya masoko na mauzo, yani sales and marketing, kwa sababu tunaamini kuwa biashara yoyote ile ambayo haiwezi ikafanya sales haiwezi kusurvive, kwa sababu bila kufanya sales manake hauwezi ukagenerate pesa, na bila kuwa na pesa manake hauwezi ukalipa hata yale mahitaji muhimu ya biashara kama vile kulipia pango la ofisi au duka au sehemu yoyote ambayo unafanya biashara yako. Huwezi kulipa wafanyakazi, huwezi kulipa gharama mbalimbali ambazo bila hizo huwezi kuendelea na biashara yako kwa muda mrefu. Lakini eneo la nne, eneo jingine ni eneo ambalo tutakuwa tunaangalia masuala mazima ya jinsi ya kukuza biashara yako, growing your business, business growth, kwa sababu watu wengine unakuta amefanya biashara kwa miaka 5, 10, 15, 20, lakini yuko katika eneo lile lile. Ana idadi ya wale waliofanya kazi, mauzo yake ni almost yale yale, labda kama alianza na duka, duka ni lile lile, hana duka lingine. Kama ni kampuni alikuwa sehemu moja, yuko pale pale. Kwa hiyo tutaangalia jinsi gani sasa ya kutoka katika hatua ile kwenda katika hatua nyingine. Kwa hiyo sitakuwa na maelezo mengi, sitataka kuwachosha sana, kwa sababu hizi zitakuwa ni mini series, zitakuwa zina rekodi kidogo kidogo, na mtanuia radhi kwa sababu situmii any professional cameras, wala situmii any professional cameraman, lakini natumaini kwamba mtaenjoy na itakuwa helpful kwa wale ambao tayari wako kwenye biashara. Kwa leo naomba niishie hapa na tuonane kwenye next series. Karibuni sana. Naitwa Salum Awadh kutoka SC Consulting.